Karibu kwa channel ya FYIP Marketing, na kwenye video ya leo nakwenda kuonyesha jinsi ya kurudisha SMS ambazo umezifuta. Tutatumia application na hii application Play Store, na hii ni channel yetu. Unaweza kwenda kujifunza zaidi kama unataka kujifunza masuala mengi ya tech. Kama unavyoona kuna video nyingi, kuna content nyingi hapo unaweza kujifunza. Mwisho wa video nitakuonyesha jinsi ya kuipata application. Hakikisha umekuwa nami mwanzo mpaka mwisho ili kuhakikisha kwamba unapata kile kilicho bora. Na kama utakuwa na swali unaweza kuuliza, lakini pia hii application inaweza kurudisha SMS ila zile ambazo hazijafutwa kupitia app official ya Google ambayo inaitwa ile Messages. Ukishafungua application hii hapa utakutana na interface baada ya kudownload. Kama unavyoona application inaweza kufanya mambo mengi, kurudisha picha pamoja na video, namba za simu, SMS, historia ya simu ulizozipiga na mafaili na hata vitu ulivyofuta kwenye memory card. Hivi vyote ambavyo viko hapa. Hivi vyote, kurudisha picha na video, namba za simu hapo, SMS, historia za kupiga simu, mafaili mbalimbali na vitu ambavyo ulifuta kwenye memory card yako. Lakini sisi kwenye video leo tutakwenda kuonyesha jinsi ya kurudisha SMS ambazo ulizifuta au na unataka kuzirudisha. Kwa hiyo sisi tutadili na hii sehemu ya SMS hii hapa. Ngoja nikuonyeshe, pengine uweze kuona hiyo hapa. Utaklik hapo ili tuweze kufanya kile ambacho tumekusudia kwa siku ya leo. Hakikisha kwamba umesubscribe kwa ajili ya kujifunza, kwa sababu usipo subscribe huwezi ukapata mengi mazuri. Kama unavyoona hapa itakuletea SMS nyingi sana na namba ambazo umeamua kutumia SMS na hata SMS za mitandao hizo hapo. Kama unavyoona SMS ni nyingi hapo. Sasa hapo itabidi utafute jina au namba ya simu ambayo uliwahi kufuta hiyo SMS husika. Kama unavyoona SMS ni nyingi sana hapa. Hii app ni nzuri kama hautumii ile app official ya Google, ile ya SMS. Kama unatumia application tofauti na ile inaweza kufanya kazi, lakini pia kwa ile ya Google ni mara chache sana inaweza ikafanya kazi kama ukufuta moja kwa moja. Lakini pia sometimes inaweza isifanye kazi. Kama unavyoona SMS hizo hapo, hizo zote SMS, na zingine hazipo kwenye simu kabisa, lakini hizo zinaonekana hizo hapo. Nadhani utakuwa umeziona kabisa. Hakikisha kwamba umesubscribe ndugu mtazamaji, na kuna video nyingi kwenye channel yetu unaweza kwenda kujifunza, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo tunafundisha ya AI, ya kutumia apps na kutengeneza website. Hivi soon tunataka kuanza kozi kwa wakati tayari ili uweze kuanza kujifunza. Ukitaka kurudisha utabonyeza SMS husika, then utabonyeza recover hapo. Hapo utabonyeza and then itakuomba uiset hiyo application kama application yako ya kutizama SMS au ya kusoma na kuandika SMS. Kwa wakati ambao unarudisha itabidi uiset yenyewe kipindi unarudisha, lakini baada ya ku recover SMS yako, baada ya kurudisha SMS ambayo umeifuta utatoa. Kwa utabonyeza hiyo application then na set as default app ya SMS. And then hapo tunasubiri kidogo tuone kama imerudisha SMS. Hiyo hapo recovery completed, na kuambia kwamba tayari imesharudisha SMS yetu, na unaweza kwenda kuiview, lakini ili kuiview itaomba tena urudishe permission kwa Google kwa ile application ili ya kutizama SMS iweze tena kuruhusu. Kama unavyoona itakuomba tena uruhusu hii app. Kwa hiyo ukisharudisha SMS, kipindi unataka kurudisha SMS una set ile app iwe app official ya SMS. Tena baada ukitaka kuona zile SMS unarudisha tena ile app ya kawaida hiyo hapo, and then utaweza kuona tena zile SMS ambazo ulizifuta zitarudi huku. Kwa hivyo zingatia hicho kitu. Hakikisha kwamba unafuata steps zote, na tutakwenda kuona sasa jinsi ya kupata hii application. Unaipataje? Twende tuone. Utaingia kwenye website yangu au website yetu ya FYIP Marketing hii hapa, na kama hujui utaandika fypmarketing.blogspot.com, lakini pia nitaweka link kwenye description ili uweze kuipata kwa urahisi zaidi. Ukisha ifungua application unatakiwa utafute hii post hapo ambao ni jinsi ya kurudisha SMS zilizofutwa part 2. Hiyo post hapo, hii hapa. Unatakiwa utafute hii hapa ili udownload ile application. Tafuta hii post hapa. Zingatia hiyo post hiyo ndio unatakiwa utafute, uta click au uende kuifungua. Kisha kufungua hapo utaona maelezo machache. Sasa utaona hiyo button imeandikwa download. Utabonyeza download.
Kisha bonyeza download hapo, tunasubiri hapo kidogo, itakupeleka kwenye hii hapa hii website. And then hapo ndio utakuwa na uwezo wa kudownload hapo moja kwa moja kutokea hapa. And then utakwenda kubonyeza hapo download na hapo itaenda kuwa downloaded. Kama unavyoona nimeclick download hapo na inaniambia kwamba nataka kudownload tena hiyo file kwa sababu application imeshakuwa nayo, kwa hiyo siwezi kudownload mara mbili. So unaona hapo ameambia download again. Lakini kama ni mara ya kwanza utakwambia download. Asante na tukutane katika wakati mwingine.